Na tutoke mashindano ya Olimpiki ambapo msururu wa raga ya kitaifa ya wachezaji saba kila upande umezinduliwa rasmi hii leo. Na mtungane na Davis Mberia atueleze yanayojiri ikizingatiwa kuwa mkondo wa kwanza ni mkondo wa Christie Sevens ambao umeratibiwa kuandaliwa Julai 27 hadi 28 katika uwanja wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Davis Mberia, mambo yakoje? Maandalizi yakoje? Wadau wanasemaje kuhusiana na msururu huo ama mkondo wa kwanza, mkondo wa Christie Sevens?
Naam, shukran zaidi. Tupo katika uga wa RFUA kaunti ya Nairobi, makao makuu ya shirikisho la raga nchini KRU, na pakubwa shughuli pevu hapa ni uzinduaji rasmi wa msururu wa raga wachezaji saba kila upande humu nchini, msururu ambao utakuwa na mikondo jumla ya saba, msururu ambao utaanzia hapa Nairobi katika mkondo wa Christie 7 ambao umeratibiwa kuandaliwa tarehe 27 hadi tarehe 28. Baadhi ya timu ambazo zitakuwa zinashiriki humu ndani ni klabu ya Kenya Harlequins ambao watakuwa basi wenyeji wamo kundi nzito zaidi, kundi cha ambalo linajumuisha Strathmore Leos, Daystar Falcons na upande mwingine klabu ya Black Blood ya chuo kikuu cha KU. Nitakuwa nazungumza nao waweze kunieleza maandalizi yamekuwa kwaje, na sasa hivi tunatarajia mengi kuhusiana na mechi yao ya kwanza, watakuwa wanajitahidi vipi? Naungana na mchezaji kapteni wa klabu ya Kenya Harlequins, karibu zaidi kwenye KTN News Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na majina, kisha maandalizi yamekuwa kwaje?
Yeah. Kwa majina ni Aganya Westman, Captain Kenya Harlequins. Ya maandalizi ya Christie Sevens imekuwa mzuri. Tumekuwa na wiki kadhaa za kutrain vizuri na kuprepare for the tournament. Kwa hivyo in terms of coaches wametucoach vizuri, tumeweza kutrain vizuri, mwili wetu ziko sawa na tunangojea kucheza na kushinda mechi zetu. Yeah.
Ukizungumzia hilo, kuna mechi ambazo mmecheza za kirafiki ambazo ziliandaliwa hapa Impala, ziliwaandaa vipi kwa ajili ya mechi hizi ama mkondo huu wa Christie Sevens?
Ya mechi hizo zilikuwa mzuri, zilitusaidia kama wachezaji kujua venye tunafaa tucheze, na pia tuliweza kujua penye nafaa tu improve, turekebishe makosa zetu, na kwa hivyo pia ilitufanya tukuwe na confidence mzuri ya kuendelea kutrain na kucheza.
Mpo kundi cha kundi ambalo linajumuisha wana Daystar Falcons, wana Strathmore na Black Blood KU. Je, mtakuwa mnatarajia ushindani mgani na mtakuwa mnabadilisha mbinu gani upande wenyu kufikia hivi?
Our approach is to approach the games one at a time. We're just trying to win each game.
Naam, shukran zaidi na kila laheri katika mechi zenyu.
Asante sana.
Huyu amekuwa kapteni wa hasa klabu ya Kenya Harlequins ambaye wakati mmoja aliwahi chezea klabu ya Strathmore Leos, na pakubwa atakuwa anajiandaa kuona kwamba anakumbana na hawa waajiri wake wa zamani. Tuweze kuungana na kocha ambaye ameweza kuipandisha timu hii pakubwa katika hadhi ya juu zaidi, na pia ameweza wakati mmoja kuwa kocha wa timu ya taifa ya Kenya Shujaa, wakati huo wakishinda katika mashindano ama mkondo ule wa Singapore Sevens. Karibu zaidi kocha Paul Murunga, Kenya Harlequins. Hali vipi? Kwanza tabasamu linaonyesha kwamba mambo mazuri.
Mambo mazuri. Kocha mkuu Paul Murunga, Kenya Harlequins. Tuna furaha siku ya leo, tumeweza kujiandaa vyema. Tumekuwa na wiki kama 6-7 hivi ya kujiandaa kuhakikisha kuwa tunaweza kushiriki vyema katika michuano ya Christie Sevens. Tuko nyumbani na huwa wanasema kuwa mchezo kwao hutuzwa. Tuko na furaha siku ya leo kwa sababu mwaka uliopita hatukuweza kufanya vyema zaidi, na mwaka huu tunaangalia kuweza kucheza vyema kuliko mwaka uliopita. Tuliweza kufika nusu fainali, tukaweza kufika fainali, tukaweza kuondolewa na Kabras Sugar katika fainali, katika michuano iliyokuwa Nakuru Prinsloo. Mwaka huu pia tunataka kujitahidi tuweze kufanya vyema.
Kocha, ukizungumzia hii pakubwa, unahisi kwamba sasa hivi wachezaji wako wako vipi baada tu ya kushiriki mechi za kirafiki, na je, utakuwa unafanya mabadiliko yepi siku chache ambazo zimesalia?
Mabadiliko si makubwa zaidi, tukiweza kutumia wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu kiasi, ili tuweze kuwa na imani kuwa wanaweza kucheza vyema.
Mabadiliko kidogo, tuliweza kucheza michuano ya urafiki juma lililopita na walionyesha uwezekano wa kuweza kucheza vyema zaidi wakati huo, wakati walipocheza tukiwa pale Impala. Tuko na wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu. Tuko na Emon Wamalwa ambaye amekuwa na timu ya Moral huko Mauritius ambaye atakuwa katika timu. Tunaweza ongeza vijana chipukizi kama wawili. Tuko na Ido Kuta na Patrick Waina wametoka Scotland juzi. Tutajikakamua vyema kabisa na kuweza kushinda Christie Sevens.
Baadhi ya wachezaji ambao wanarejea kikosini ni kina nani?
Baadhi ya wachezaji ambao wanarejea kikosini kwanza ni kapteni wetu wawili, Wiseman Anganya na Yan Remke au wameweza kuwa. Tuko na Lucky Dewald ambao ni scrum half wetu pia atacheza hii weekend. Tuko na Leonard Fogang ambao pia amekuwa. Tuko na huyo David Mwangi ambayo pia anacheza katika wing. Tuko na Leon Young pia amekuwa uzoefu, amekuwa na sisi kwa muda kwa msimu uliopita. So hao watakuwa bado kwa team na tunaweza kufanya selection yetu ya mwisho labda siku ya Jumatano ama Alhamisi. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na kundi ambalo mko ndani, pengine unahisi kwamba klabu kipi ambacho kitakupatia kijasho zaidi katika mechi zenyu za makundi?
Strathmore Leos wameweza kuwa na season bora mwaka uliopita. Wamekuwa wakicheza michezo yao vyema, though hatujacheza nao this season, so hatujui watakuwa aje. Tuko bado na timu ya University ya Daystar Falcon which pia wanacheza sevens vizuri pamoja na Black Blood KU. So niko na imani kuwa hiyo ndio pool ngumu zaidi kwa zote, na tunatakia kila laheri kwa hizo timu zingine, but sisi tuko shupavu na tutaweza kucheza vyema na kushinda.
Kocha, kabla ni kuachilia, unajua umewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Kenya Shujaa. Je, unahisi kwamba mara hii katika Olimpiki bwana, tuna nafasi ya kwenda zaidi ya hatua ya makundi?
Tuko na nafasi ukilinganisha na vile wameweza kucheza michuano iliyopita, wakicheza qualifiers huko wakicheza pamoja na South Africa, baadaye wakakuja wakaweza kuqualify katika michuano ya dunia ya World Series ya HSBC. Alafu pia ukiona vile wamekuwa wakicheza ni vijana wako na moral kabisa. Pale Olympics wanahitaji kushinda timu mbili tatu hivi, alafu wajipate katika michuano ya kuondoana. So niko na imani kuwa watacheza vyema, but of course hapo ndio wataweza kupimwa vyema kabisa kama wako tayari kucheza katika michuano ya dunia, kwa sababu timu zote shupavu ziko hapo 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 Paris.
Shukran sana, nitakuachilia bwana.
Asante sana.
Huyu amekuwa kocha wa klabu ya Kenya Harlequins Paul Murunga akisema kwamba wapo tayari na kuapa kwamba liwe liwalo wataweza kutamba hapa nyumbani. Basi ni mkondo wa kwanza ambao utakuwa unafungua msururu wa raga wachezaji saba kila upande humu nchini, na baada ya Christie Sevens tutakuwa tunaelekea kule Kakamega tarehe 3 hadi 4 mwezi Agosti katika mechi ambazo zitapigwa katika uga wa Kakamega Showground. Baada ya Kakamega tutakuwa tunaelekea kule Kisumu katika mkondo wa Dala Sevens, na baada ya Kisumu basi tutaangazia mkondo wa Kabeberi, na baada ya basi pale Kabeberi tutakuwa tunaangazia mkondo wa Driftwood Sevens ambao utakuwa unaandaliwa kule kaunti ya Mombasa, eneo la Pwani, na msururu huu utakuwa unakamilikia katika mkondo ule wa Prinsloo Sevens ambao utakuwa unaandaliwa bonde la Ufa, hasa pale Nakuru katika uga wa Nakuru Athletic Club. Na humu ndani basi mabingwa watetezi ambao ni KCB wakiweza kusaka kutetea ubingwa wao na hata kuweza kutoa taji lao la nne baada ya kushamiri katika mashindano ya mwaka 2013, 14 na mwaka 2019. Kutoka katika uga wa RFUA jijini Nairobi na kurejesha moja kwa moja studioni.
Asante sana, ni mwenzangu huyo Davis Mberia akizungumza mawili matatu kuhusiana na Msururu huu, msururu wa raga haswa mkondo huu wa Christie Sevens. Kuna makundi tayari ambayo yashatengenezwa. Kundi la A lajumuisha vigogo wa wana benki KCB, Nondescripts, Homeboys RFC na Impala RFC. Ni makundi haya ya Christie Sevens. Wachezaji saba kila upande. Mashindano yenyewe yanajulikana kama ni ya raga, lakini mkondo ule wa Christie. Alafu kundi la B kuna Kabras, kuna Nakuru RFC, kuna KCB RFC na Catholic Monks. Kundi la cha, kwa hivyo A, B, cha. Kundi la cha kuna Strathmore Leos, kuna Kenya Harlequins, kuna KU, chuo kikuu cha Kenyatta iki Black Blood na Daystar Falcons. Mbona sioni USIU? Tuendelee. Nafikiri labda kuna kundi la da. Nafikiri labda tumetupwa huko ama hatuko wakati huu. Haya. Kundi la da kuna Menengai Oilers, kuna Mwamba RFC, Masinde Muliro, chuo kikuu cha Masinde Muliro na University of Eldoret katika kundi la D. Kwa hivyo la da, kwa hivyo ni raga za Christies, makundi A, B, C na D. Mpenzi mtazamaji, nipumue kidogo, nikirejea tuna mengi tu ambayo tutakujuza. Kwa hivyo kaa ange, usiende mbali. Tuna mashindano ya shule ambayo yanaandaliwa, mashindano awamu ya kitaifa yale yataandaliwa kati ya tarehe 29 na tarehe 7. Kwa hivyo tarehe 29 mwezi wa Julai na tarehe 7 Agosti. Kwa hivyo using'atuke, usibanduke. Tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usicheze mbali.